Sawa, wacha nichangie kwa hii mswada, Mr. Speaker. Nashukuru sana kwa kunipa hii nafasi na nataka nichangie leo na niseme kwamba ni huzuni sana, ni huzuni sana watu wanaweza piga president na kiatu, na hiyo kiatu mtu amechukua vumbi amejaza kwa kiatu, anapiga president na kiatu kwa uso. Na ni huzuni sana kwamba ni mfuasi wa president, sio mtu ya opposition, mfuasi wake ambaye ameingia kwa broad based government juzi. Sisi kama watu wa opposition tunakaribisha president vizuri akija kwetu. Alikuwa kwa mlima, nyinyi wenyewe mliona. Tunamkaribisha tena tunamprotect, ingawaje kura yetu hatutampatia. Wakati president alikuwa kwa mlima, si mliona alikaribishwa vizuri? Hakuna mahali alirushiwa kiatu, hakuna mahali alionyeshwa kidole kwa opposition zone yetu. Akija Western tutamkaribisha vizuri, lakini kwa ngome yake ya broad based government, wafuasi wake wanapiga president na kiatu. Sasa kama wafuasi wa president wenyewe wanampiga na kiatu, sisi watu wa opposition tutafanya nini? Si mimi nataka kuuliza watu wa supporters wa serikali, supporters wa President Ruto, muache kukosea president wenu heshima kumpiga na kiatu. Heshimu president wenu, hata kama unachukia Ruto, heshimu hiyo jina ya president. Nafundisha wafuasi wa serikali, wafuasi wa Ruto wanaendelea kuaibisha Ruto, hao wafuasi wake wa serikali. Hata wengine juzi waliuza kidney hapo, wakasema wako na njaa, wakauza kidney wakanunua chakula kutoka Uasin Gishu. Wafuasi wa rais wanaendelea kumwaibisha. Wafuasi wa rais waheshimu rais, na kama sisi wote hatutaki Ruto, but hiyo title ya presidency tunaiheshimu. Usitoe kiatu unapiga president. Sasa kama ingekuwa risasi saa hizi tungekuwa nasema nini? Nao wafuasi wanarushanga mawe sasa saa hizi wamegeuza ni kiatu. I don't know what is going on. Tumeshtuka sana, tumeshtuka sana sisi kama watu wa upinzani, we are shocked and we want to ask, kama watu wa upinzani tunauliza security agencies waangalie security ya president sana, because as the opposition we want Ruto to stay alive, we want to defeat him in 2027. Hao wafuasi wake wanataka kumaliza president mapema, na sisi tunajitayarisha kumwangusha 2027. We don't want, hatutaki kitu ya ifanyike kwa President Ruto. Hatutaki hata akuwe mgonjwa. Sisi kama opposition tunamuombea akuwe salama, akuwe na afya mzuri. Tunataka kumshinda 2027 mapema, aende nyumbani mapema na kura. So nyinyi wafuasi wa Ruto, hii njama mnapanga kurusha president na kiatu, next time maybe mtampiga risasi. Sisi tunapinga hiyo na tunataka wale wanarusha president na kiatu wachukulie hatua mwafaka. Kama sisi watu wa upinzani tunasema hivyo. Na nikaona pale women rep wa huko Migori anaitwa Fatuma anajaribu kudownplay hiyo kitu na kuleta jokes ati president alikuwa anataka asalimie hawa watu, sasa wamekosa nafasi ndio wanarusha kiatu. Yaani women rep anafanyia mzaha security of the president. A women rep anakuja kufanyia mzaha security ya president. Do you know what it can cost us if something bad can happen to the president? Do you know? Na huyu women rep huyu achunguzwe. Ijulikane yeye anajua hiyo kitu. Mbona anafanyia kitu security ya president mzaha? Badala achukue microphone akashifu hiyo kitu, anafanyia jokes. Kwa sababu sisi, unajua, what we are sure as the opposition, what we are 100% sure is that President Ruto will go home. That one we are sure. What we are not very much sure is who will be the next president. Hapo hatuja agree vizuri. But mambo ya Ruto kwenda, that one we are finished. It is done and dusted. Conversation hapo nyuma ilikuwa Ruto will go or not. Saizi conversation is who is the next president. Conversation ya Ruto whether he will go or not, hiyo tulimaliza.
Hata yeye mwenyewe Ruto anajua. Hata Ruto mwenyewe akipata kuna mfuasi hapa Jeevanjee anasema yeye atakuwa re-elected, Ruto mwenyewe atakuwa shocked. Na huyo mfuasi wangu huyo mwenye anasema nitakuwa re-elected, is his akili yake inafanya kazi? How can I be kwa sababu hata akina Sudi wanasema tutaiba. Yaani conversation yao imesonga kutoka kwa numbers haziko. Conversation saa hizi ni tutaiba. Na life saving machine ya Ruto ni Raila. Na sasa unasikia huyo Raila wako na Uhuru Dubai. Baba ana bargain for something new. He wants to move on. See, it is in public domain. Raila na Uhuru si wako Dubai. Uhuru ndiye alitangulia
Yeye akaenda juu.
na Raila akafuata juzi. Wanaongea, wana bargain the way forward. Hii ingine baba amemalizana nayo imei. Kama alilipwa maybe ilikuwa ina expire juzi hiyo cheki, na hiyo imeisha. Na hiyo ndio uzuri wa baba. So Ruto will go. Hata Raila, hata baba amue amsupport, he will still go. Maybe Ruto ile kitu anaweza jaribu sana, ile kitu anaweza jaribu kama ni kujaribu, asongee baba aseme we sima na sisi tukue na Matiang'i. Baba anaweza anguka na namba mzuri kidogo, lakini Ruto ataanguka na namba mbaya mbaya sana. Yes, baba anaweza anguka na namba mzuri. That one I'm telling you the truth. Baba anaweza anguka na kitu kama 4 million or 5, lakini Ruto ataanguka vibaya vibaya, kwa sababu hii Kenya tumeungana. Unaona Ruto speaker namaliza. Unaona Ruto anaendelea kwa appoint ma advisor. Amefika yeye ndio the president yako na the highest number of advisors in the world, 17. Namba ya advisor inaenda kushinda namba ya CS. The latest advisors wenye amechagua wawili ni Jaoko Oburu amechaguliwa kwa advice president kwa mambo ya economic empowerment. Na mwingine anaitwa nani? Makau Mutua amechaguliwa kwa advice president mambo ya nini? Constitutional affairs. Yaani mpaka president haamini Attorney General, msichana yetu Mjaluo, hawezi kumadvise mambo ya constitutional affairs, mpaka anatafuta nani? Makau Mutua. Na ile kitu ilifanya nijue kweli Ruto anaenda. I was still doubting. Vile alichagua Makau Mutua pap, nikajua Ruto anaenda. Kwa sababu Makau Mutua has advised Baba in 3 elections. And he has only been advising Baba on how to lose. He has never advised Baba on how to win.
Hiyo ni kali.
So Makau Mutua vile aliingia tu ati yeye ndio advisor. Sasa sio advisor wa Baba pale Capitol Hill. Ameswitch an advice nani? Sasa vile tu Makau Mutua alichaguliwa advisor, nikajua oh, Ruto kumbe anaenda. Because Makau Mutua will not advise Ruto on how to win. He will advise Ruto on how to lose. Na Ruto anaendelea yani Ruto anaendelea kuchagua maadvisor, maadvisor, advisor wamefika 17 na Kibaki alikuwa na watatu. Ule tunasema the best president we have ever had alikuwa na only 3 advisors. Only 3. Uhuru alikuja akakuwa na watano. Ruto ako na 17 na bado anachagua. Anichague hata mimi nimepatianga advice vile State House inafikwa. Vile State House inafikwa. Kwa sababu si anatafuta advisors. Imagine namba ya advisors inaenda kushinda namba ya CS. Yaani akifikiria akiamuka advisor, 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 advisor. Na reshuffle zinafanyika after 2 months. Mimi saa hizi ukiniuliza CS ya water ni nani, I will not tell you. I don't know. Kwa sababu reshuffle zinafanyika after every 2 months. So mimi namaliza kwa kusema, nataka nimalize kwa kusema kwamba kuuliza Wakenya wenzangu wote hatumtaki Ruto. Wote hatumtaki Ruto na ataenda. But tafadhali do not do something suicidal. Do not throw a shoe at the president. That is suicidal. Usirushie rais mawe. That is suicidal.
You cannot compromise the security of the president. President akiwaita na ametembea na attendance allowance, umsikize vizuri vile watu wa mlima walisikiza. Si watu wa mlima alikuwa anatoa 5,000 5,000 attendance allowance president, si alikuwa anatoa 8, minimum ilikuwa 5. So watu wa Western, wakati alikuwa Western alikuwa anatoa 200 mbili. Watu ya Western, president akija mumkaribishe vizuri na mkae na amani, but president atoe ngapi? 5. Kama ni minimum, attendance allowance imepanda. Attendance allowance imepanda. Hiyo time yako una waste kusikiza president, na president ako na pesa. Si ati hana, ako na pesa mingi. President ako na pesa mingi. Na hiyo pesa yenye president ako nayo, ukipata hiyo 5,000, kama Matiang'i atafungua paybill, chukua 5,000 kwa president, utume kwa paybill ya Matiang'i 2,000 ili tutoe Ruto mapema. Mimi namaliza hapo. Asanteni na Mungu awabariki.
Thanks so much.
Tujaribu tuwe fupi fupi ndio wengi wengi waongee.
I'm Lawrence Rono na ukiona natetea hii serikali usione.